Haleluya, haleluya, watu wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena, leo ni siku ya tatu. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mkuu. Karibu sana, tusonge mbele, mtu wa Mungu. Ni siku ya tatu na kipengele cha tatu siku ya leo. Ninaamini kabisa kwa wewe ambaye ulifuatilia kuanzia kipengele cha kwanza ambacho tuliona kwa habari ya kumkiri Yesu Kristo, huyo ndiye mwokovu wa kweli. Lakini pia tukaona kwa habari ya kipengele cha jana ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule anayeepukana au aliyeepukana na uovu na anayeepukana kabisa na mabaya. Kwa hiyo huyo ndiye mwokovu wa kweli. Haleluya, huyo ndiye mwokovu wa kweli. Lakini pia siku ya leo kuna jambo jema ambalo Mungu ameliachilia tena kwa maana ya kusonga mbele katika kipengele cha tatu siku ya leo. Ndugu mpendwa, ninaamini kabisa unaendelea kujifunza mambo mengi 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 mazuri, na pia ninatamani sana uendelee zaidi kunifuatilia katika semina hii. Ninaamini utajengwa na utapata ufahamu mkubwa zaidi. Wale ambao wako tayari kuipokea kweli naamini wanafuatilia, lakini wale wengine ambao huwa wanaikwepa kweli, wewe kaa mbali tu, kwa sababu inawezekana neno hili lisikuhusu. Lakini wale ambao wanatamani kuendelea katika kweli ya Bwana na wanahitaji kujengwa pia wanaendelea kufuatilia semina hii. Ninaamini kabisa ya kwamba wewe ambaye umekwisha kuanza toka siku ya kwanza na siku ya pili ambako ni jana na leo siku ya tatu, basi endelea kufuatilia zaidi ili ujengwe ndani yako na uwe na maarifa makubwa zaidi. Mtambue mwokovu wa kweli katika Kristo. Haleluya. Mtambue mwokovu wa kweli katika Kristo. Na kabla ya hapo basi nitamshukuru Mungu kwa ufupi, na baada ya hapo tutaendelea kwa kile ambacho Mungu amekiachilia tena siku ya leo na kunako siku ya tatu na kipengele cha tatu. Tutaona ni kitu gani au ni kigezo gani ambacho pia kinahusika kumtengeneza mtu aitwe jina ya kwamba yeye ni mwokovu wa kweli. Mwokovu wa kweli ni mtu wa namna gani? Mwokovu wa kweli ni mtu ambaye ni wa aina gani? Kwa hivyo tutakwenda kufahamu leo kwa kupitia pia kipengele namba 3 ili tuweze kujifunza zaidi kwa vile ambavyo Mungu anahitaji tuweze kufahamu. Kwa hivyo jina la Bwana libarikiwe na nikukaribishe sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia katika chaneli ya YouTube na katika WhatsApp pia, karibu sana, endelea kufuatilia kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokujalia na itakavyokuwezesha. Kwa hiyo endelea kufuatilia ili ujengwe zaidi. Tumshukuru Mungu kwa pamoja, na wewe ambaye unafahamu kuomba basi omba. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii ili tuweze kusonga mbele zaidi, kwa sababu Mungu ndiye anayetuwezesha, wala hakuna mtu ambaye anaweza yeye kama yeye, isipokuwa ni Mungu anayetuwezesha na amelikusudia hili ili tuweze kujengwa kwa pamoja mimi na wewe. Hivyo tumshukuru Mungu, na baada ya hapo basi tutaendelea. Baba, asante na kushukuru kwa neema yako. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu na ni mkuu. Jina lako libarikiwe na lihimidiwe Bwana. Asante Bwana na kushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza, asante kwa ajili ya siku ya jana kunako siku ya pili, na asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya tatu, maana Bwana umetuwezesha kwa neema na kwa uweza na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na limidi jina lako na kulitukuza Mfalme. Asante kwa neema yako na kwa nguvu zako Bwana, maana peke yangu nisingeweza, ni kwa neema yako na kwa nguvu zako tu Bwana. Peke yetu Bwana tusingeweza, maana neema yako inatufunika na kutuwezesha, na Roho wako Mtakatifu Bwana anazidi kuenenda pamoja nasi. Asante Bwana kwa neno lako, asante kwa uweza wako, asante Bwana kwa nguvu zako, na limidi jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya mtu huyu anayefuatilia semina hii, yule Bwana ambaye ameona ya kwamba inamjenga na kumfundisha. Asante kwa neema yako na kwa uweza wako. Ni katika jina lako Bwana tunaweza na utisho mkuu ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Asante na liinua jina lako. Asante kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama wakati huu na anayenifuatilia Bwana na kunisikiliza wakati huu, maana ni kwa neema yako tu umemwezesha tena siku ya leo. Na limidi jina lako na kukutukuza Mfalme. Asante e Bwana, fahamu za mtu huyu Bwana zikapate kuwa ndani ya uwepo wako na uwepo wako ndani ya fahamu zake, ili Bwana neno hili likakae ndani yake na akalielewe. Yule Bwana anayependezwa na kweli, kweli hii ikakae ndani yake ikamjenge, ili kesho Bwana na siku zingine zijazo akauone ufalme wako na neema yako juu yake. Asante maana wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu. Roho wako akawe pamoja nasi akatuongoze Mfalme. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana unaendelea kutuwezesha ili Bwana kulifahamu na kutujenga zaidi kiimani, kiroho na hata kimwili. Asante maana wewe ni Mungu wa maarifa na ufahamu na hekima. Unatuwezesha Bwana kwa namna ya kutupa maarifa na ufahamu zaidi, ili tusiangamizwe Bwana kwa kukosa maarifa, bali Bwana tuwe na maarifa na ufahamu mkuu katika jina la Yesu. Asante mwana Bwana, unahitaji ya kwamba tuongezeke kimo katika namna ya kiroho na ya Kimwili. Nasi Bwana tuko tayari kujengwa nawe kwa namna ya roho na si katika mwenendo wa kawaida, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusonge mbele, mtu wa Mungu. Ni wakati ambao tunakwenda sasa kufuatilia kwa habari ya kipengele cha tatu siku ya leo. Ninaamini kabisa ya kwamba kitakujenga pia na kitakupa faida kubwa sana ya wewe kuweza kutambua ni namna gani unaweza ukamtambua au kumfahamu mwokovu wa kweli. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni nani? Lazima upate kumtambua mwokovu wa kweli. Haleluya. Lazima uweze kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Leo natamani nikujulishe kwa habari ya kigezo cha tatu. Mwokovu wa kweli anaunganishwa na vigezo maalum. Vikiwepo ndani yake tutamwita mwokovu wa kweli, lakini vikikosekana ndani yake hatutamwita mtu huyo ni mwokovu wa kweli. Maana pasipokuwa na vigezo hivyo kamwe hawezi akawa ni mwokovu wa kweli, isipokuwa mwokovu wa kweli ni yule ambaye anenenda sawasawa na njia ambazo Bwana ameziweka, anaenenda sawasawa na kweli ya Bwana, haenendi sawasawa na maagizo ya kawaida ya kibinadamu, haenendi sawasawa na mtu fulani, anaenenda sawasawa na Mungu asemavyo. Mwokovu wa kweli ni mtu ambaye anajumuishwa na vigezo maalum. Kuna vitu na kuna hatua maalum ambazo zikiunganikana ndani ya mtu zinamtengenezea jina jingine, anaitwa mwokovu wa kweli. Lakini pia kuna vitu ambavyo hivyo hivyo vikipungua ndani ya mtu vinamtengenezea mtu jina ya kwamba huyu ni mwokovu asiye wa kweli. Maana yake ni kwamba ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekosekana ndani yake ambavyo vingekutana vile vitu vingetengeneza jina mwokovu wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo twende sambamba katika ufahamu wako na utege sikio lako na uweze kutazama kwa makini, kwa wewe ambao unafuatilia YouTube, lakini kwa wewe ambao uko WhatsApp sikiliza kwa makini ili tuweze kwenda sawa. Jina la Bwana libarikiwe na twende tusonge mbele. Naam, kipengele cha jana tumeona kwa habari ya muovu, ya kwamba mwokovu wa kweli anatakiwa ni yule ambaye yuko mbali na uovu. Maana yake asiye ni mtu aliye mwovu, asiwe ni mtu aliye mnafiki, asiye ni mtu ambaye anasengenya, asiye ni mtu ambaye ni mbaya, asiye ni mtu ambaye anafuatilia wengine badala ya kumtafuta Mungu. Kwa hivyo mwokovu wa kweli hukaa na kudili kwa habari ya Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Na sio kwa habari ya kutazama nani na nani na nani na yupi wamekuwaje. No, ni kwa namna ya kuweza kuepukana na uovu, kuepukana na madanganyo, kuepukana na unafiki, kuepukana na vitu visivyofaa, kwa kujipendekeza kwa mambo ambayo hayafai na kumtafuta Mungu. Kwa hivyo hayo yote huitwa ni uovu. Kwa hivyo tujitenge nayo ili tuweze kuwa ni waokovu wa kweli. Na siku ya leo nimekuletea kipengele kinachosema mwokovu wa kweli ni lazima anene kwa lugha. Haleluya. Mwokovu wa kweli ni lazima anene kwa lugha. Rabasikiribokayandarabandiribosekirabasakata. Lazima anene kwa lugha. Kwa sababu gani? Mungu anaongea wazi, anasema ya kwamba nyakati za mwisho nitawamwagieni roho yangu, roho yangu, nao wana wenu watatabiri. Kwa maana gani? Kuna namna fahamu za kibinadamu zitanyamaza kimya, ufahamu wa Roho Mtakatifu utanena mambo yasiyowezekana kwa hali ya kawaida. Na kwa nini anasema mwokovu wa kweli ni lazima anene kwa lugha? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni lazima anene kwa lugha akiwa ndani ya mtu. Haleluya. Lazima anene kwa lugha yake akiwa ndani ya mtu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndivyo alivyo, na hiyo ndiyo lugha yake, na hiyo ndiyo lugha yake. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba huyo msaidizi atakapokuja kwenu atainena iliyo kweli yangu na kuwaketisha ninyi katika kweli yote. Atanena kwa lugha ambayo si lugha inayofikirika kwa namna ya kibinadamu na si lugha ya kawaida. Kwa nini Roho Mtakatifu ananena? Kwa sababu ndiyo lugha yake. Haleluya. Atatukumbusha, atatufundisha, lakini lugha yake inajulikana ni ipi. Haleluya. Lugha yake inajulikana ni ipi? Kuna watu ambao katika Biblia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nitakwenda kukuonyesha hapo baadaye, walibatizwa lakini hawakunena kwa lugha. Kwa nini hawakunena kwa lugha? Kwa sababu hawakumpokea Roho Mtakatifu. Ndiyo walibatizwa. Ndio maana kuna watu mpaka leo toka wamebatizwa mpaka leo wana miaka mingi na muda mrefu hawajawahi kunena kwa lugha. Kwa nini? Maana yake hawa watu ndio watu ambao ni virahisi sana kutumika kwa mashetani, kwa sababu watajiongoza wenyewe, na roho za giza zitawaongoza. Ndiyo maana hata maandiko anasema, enyi wapenzi, msiiamini kila roho, msiiamini kila roho. Ndiyo maana mashetani pia yanafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni kweli. Hivyo wacha na sisi tuigize kama Roho alivyo, tunene kama Roho alivyo, ili tuweze kuwaaminisha watu ya kwamba tuko kwenye kweli. Lakini anaponena yule roho wa kweli, na yule asiye na roho wa Bwana hawezi kuyapokea mambo ya roho aliyeyanena. Na ndio maana siku zote Yesu aliponena wakaanza kuulizana wao kwa wao ya kwamba ananena mambo gani haya, ameyapata wapi? Haleluya! Wakaanza kuulizana, wanashangaa, ameyapata wapi huyu? Je, si mwana wa Yusufu? Si mwana wa Mariamu? Ndugu zake si Yosefu, akina Yakobo na watu wengine? Je, si huyu tunayemfahamu? Mbona ananena mambo ambayo kwa akili zetu hatuyafahamu? Haleluya. Kwa hiyo kuna namna, ndugu mpendwa, ambavyo mwokovu ni lazima, yani hii ni lazima awe na Roho Mtakatifu, na lazima Roho Mtakatifu anene ndani yake. Sasa hawa watu ambao wanakuwa tayari wamebatizwa lakini pia tayari wameokoka, maanake ni kwamba unapoona Roho Mtakatifu haneni ndani yako, bado wewe unatakiwa kupokea Roho wa Bwana. Unatakiwa kumpokea Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu ndiye atakaye kusaidia, pia atakaa ndani yako kwa ajili ya kukujenga, kwa ajili ya kukuconnect wewe na Mungu, kukurahisishia wewe kuwasiliana na Mungu. Lakini Roho Mtakatifu akiwa nje na wewe, maana yake ndio wale watu ambao anaanza kutumiwa na shetani kwa kumtafuta, nani nimfanyizie hiki, nani nimfanyizie hiki, kwa sababu tayari uko wazi, Roho wa Mungu hayupo, ambaye huyo angekujaza ndani yako nafasi ya mapepo, nafasi ya uongo, nafasi ya unafiki isingekaa, kwa sababu unafiki, uongo na vitu vile hizo pia ni roho, ni roho za kipepo ambazo zinakaa ndani ya mtu kwa kumwongoza atende hayo, kwa kumwongoza akafanye uzinzi, kwa kumwongoza akafanye hayo yaliyo machafuko na yasiyompendeza Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, roho zinginezo zisizotokana na Bwana hazina nafasi ya kukaa ndani ya mtu huyo, na ndio maana Roho alipo pale pana uhuru. Lakini pia Roho alipo aitambua nia ya Mungu na anaiwakilisha, na Roho alipo pana kweli inakotoka hapo ndani ya mtu huyo. Maana yake kwa nini mtu huyu ni wa kweli? Ni wa kweli kwa sababu ana Roho aliye kweli. Ukisoma andiko anasema huyo Roho wa kweli ndiye atakayewaweka kwenye kweli yote. Maana yake mtu mwenye roho hunena kweli, lakini asiye na roho humpinga yule mwenye roho anenaye kweli. Na asiye na roho husema ya kwamba huyu mtu ananena mambo yake. Kwa nini anasema ananena mambo ambayo hayapo? Anasema hivyo kwa sababu yeye hana roho ambaye angemwambia anayoyanena huyu ni sawa, kwa sababu Roho Mtakatifu angempa ufahamu wa kujua hichi kinachonenwa ni kweli. Ndio maana watu wengi walimchukia Yesu wakiona ananena mambo ambayo wao hawayajui, alafu yako nje ya Torati ya Musa, yako nje kabisa ya vitabu vya manabii, yako nje kabisa ya Zaburi ya Daudi, yako nje. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alinena mambo ambayo hayafahamiki, hayadhaniki kwa namna ya kibinadamu. Wao walizoea kwa habari ya kusoma vio vya manabii. Tunaona chuo cha nabii Isaya, chuo cha nabii Danieli, Yeremia, walizoea kunukuu yale kimwili, lakini alipokuja mwenye Roho wa Mungu anayenena zaidi ya yaliyoandikwa, wakaanza kuona ya kwamba anakufuru, wakaanza kuona ya kwamba anaharibu, wakaanza kuona ya kwamba huyu mtu anatupeleka kwingine. Kwa hiyo mwokovu wa kweli lazima anene kwa lugha, lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yake, maana huyo atamuongoza sawasawa. Na ndio maana ili Yesu aenende katika namna yenye nguvu zaidi, alipobatizwa ile tu anakanyaga kutoka katika yale maji, maanake anasema ya kwamba akaongozwa na Roho, maana Roho alishuka. Biblia inasema mfano wa hua akashuka, na sauti kasikika kutoka juu ya kwamba msikilizeni huyo, huyo ndiye mwanangu mpendwa niliyemtuma kwenu. Na Roho Mtakatifu akatua ndani yake, akaketi ndani yake, akaongozwa kwenda nyikani. Na ndio maana alipotoka kule pia anateremka kurudi Nazareti, mjini kwao. Manake ukisoma andiko anasema ya kwamba akarudi akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Manake ni kwamba kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu atakwambia acha hiki, usifanye hiki. Kwanza kwa hali ya kawaida, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, maana yake ni kwamba mawazo yako yatanyamaza, yani yatafunikwa.
Fikra zako zitafunikwa, kusengenya kwako kutafunikwa, kule kunafikia kwako kutafunikwa, uongo utafunikwa, mabaya yatafunikwa, alafu Roho anatawala kwenye fahamu zako. Ukianza kufikiri unafikiri kwa namna ya Roho, ukianza kutembea unatembea kwa namna ya Roho, ukianza kuongea unaongea kwa namna ya Roho, sio kukurupuka. Unapoona mtu anakurupuka, Roho wa Mungu manake anakuwa hayupo ndani yake, isipokuwa anatembea kwa mawazo na fikra. Manake sasa mawazo yake ndio yamemtawala, fikra zake zimetawala, hila zake zimetawala, mabaya yake yametawala. Lakini kwa nini nasema mwokovu wa kweli anapaswa kuwa na Roho au kunena kwa lugha? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni muhuri, ni muhuri ambaye au ni alama inayokaa ndani ya mtu kumfanya ya kwamba aonekane ni mwana wa Mungu. Ndio maana hata maandiko anasema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio walio wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni alama, ni alama, ni nembo inayokuja kukaa ndani yako ili kukufanya wewe uonekane ni mwana wa Mungu. Lakini pia roho za mapepo, roho za majini zinapokaa ndani ya mtu zinamwekea alama au nembo ya kumwakilisha huyu ni mtumwa wa shetani, huyu ni mbaya kutoka gizani, huyu ni mharibifu kutoka gizani. Sasa watu wenye roho za giza ndio hao ambao wanakaa kuwangia wengine, kwa sababu wao wana nembo za kipepo, wanatumikishwa na nembo zile ambazo ni roho za giza. Lakini maandiko anasema wale wenye roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, na hao huyanena mambo ya rohoni kwa roho huyo waliopewa ndani yao. Haleluya. Na ndio maana mtu akianza kunena habari mbaya, habari za kuanza kuharibu kanisa, habari za kuanza kuleta mafarakano kwa watu wenye umoja, maanake huyu ni mtu mwenye nembo ya kipepo. Huyu ni mtu mwenye roho wa shetani, roho wa joka, roho wa ibilisi ambaye tayari ni nembo ndani yake. Kwa hiyo huyu hatuwezi tukamwita ni mwokovu wa kweli. No. Hatuwezi tukamwita mwokovu wa kweli, kwa sababu kazi yake ni kukaa kama agent au wakala kwa lugha ya kawaida, kwa ajili ya kuhakikisha anaharibu, kwa ajili ya kuhakikisha anavuruga, kwa ajili ya kuhakikisha umoja fulani unaondoka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwokovu wa kweli, ndugu mpendwa unanitazama na kunisikiliza kwa namna ya audio, ni kwamba mwokovu wa kweli ni lazima anene kwa lugha, ni lazima awe na Roho Mtakatifu, na roho huyo hunena, hanyamazi. Lazima anene kwa lugha, lazima tu lugha yake haitanyamaza siku zote, lazima tu itanena, yani lazima ataongea, kwa sababu maandiko anasema ya kwamba Roho hutusaidia sisi kuomba, maanake lazima anene kusikoweza kutamkwa. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Kusikoweza kutamkwa. Kwa nini? Roho wa Mungu lazima anene. Roho wa Mungu lazima anene kwa sababu anatuombea kusikowezekana kutamkwa, maanake kwa lugha isiyofahamika, kwa lugha isiyolinganishwa, kwa lugha ambayo haiwezi kaingiliana na lugha ya mtu yeyote hapa duniani, kwa lugha ambayo ni ya lugha ya kimbingu, ni lugha ya kiungu, ni lugha ya kimbingu, maanake ni lugha ambayo haifanani na lugha ya viumbe vingine, wanadamu wala chochote kile kutoka duniani, iwe ni viumbe hai na chochote kile kisicho hai. Hakuna chenye uwezo wa kutoa lugha kama hiyo isipokuwa ni lugha ya ufalme wa mbinguni ambayo inazungumzwa na Roho mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba anenaye kwa lugha anena kwa nafsi yake na Mungu, nafsi yake na Mungu. Kwa namna nyingine ni kwamba lugha ya Roho Mtakatifu ndiyo lugha ambayo ni rahisi zaidi na inampatanisha mtu. Anaponena kwa lugha mwanadamu, maanake ni kwamba wakati huo anawasiliana kati yake yeye na Mungu kwa ajili ya jambo fulani, au kati yake yeye na Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Haleluya. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyotakiwa kuwa au anavyotakiwa kukaa ndani yako, na kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule anayenena kwa lugha, yaani ni lazima anene kwa lugha. Mwokovu wa kweli ni lazima anene kwa lugha. Haleluya. Ni lazima anene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima anene kwa lugha. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo mpendo, lazima ulitambue hilo. Twende tukasome kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka ile sura ya 24 na mstari wa 49. Kitabu cha Luka ile sura ya 24, kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari ule wa 49. Nataka nikuonyeshe jambo hapo kwa habari ya Roho Mtakatifu, vile ambavyo Yesu aliwaambia tenashara wake. Maandiko yanazungumza wazi kabisa. Fungua tu Biblia yako, hicho kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari wa 49. Maandiko anasema, Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo tokao juu. Kaeni humu mjini hata mvikwe ahadi tokayo juu. Manake tulieni hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo tokao juu. Uwezo huo tokao juu ni uwezo gani? Uwezo huo ambao Yesu anauzungumzia maana yake ni Roho Mtakatifu. Haleluya, ni Roho Mtakatifu ndio uwezo ambao unazungumziwa na Yesu. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya, hata mvikwe uwezo utokao juu. Na hapo tunaona ikafika sasa ile siku ya Pentekoste. Ilipofika, maana yake ni ujio ule wa Roho Mtakatifu, Roho akashuka ndani ya watu. Je, nini kilitokea? Hebu wewe jiulize. Je, Roho anapokaa ndani ya mtu ataacha kunena? Lazima anene kwa lugha, kwa sababu hata siku anashuka kwa mitume na kwa baadhi ya watu wengine, tazama kilichotokea. Biblia inasema ndimi zikagawanyika, zikagawanyika, kila mmoja akanena kwa lugha sawasawa na vile Roho alivyomjalia kutamka. Maanake ni kwamba mwokovu wa kweli ni lazima anene kwa lugha, kwa sababu anapobatizwa na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yake lazima anene kwa lugha. Kuna watu mpaka leo hawajawahi kunena kwa lugha, lakini hilo pia ni tatizo, kwa sababu maana yake ni Roho bado hajajaa ndani yako. Haiwezekani Roho akae ndani yako asinene, lazima atanena tu, na ndivyo maandiko yanavyotuambia, lazima atanena tu. Watu wanasoma maandiko wanashindwa kuyatafsiri vile inavyotakiwa. Haleluya, wanashindwa kuyatafsiri vile inavyotakiwa. Kwa hiyo lazima ifike wakati uweze kuelewa ya kwamba Yesu anasema kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hebu tuangalie pia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 14, kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 16. Sura ya 14 na mstari ule wa 16. Tuangalie pale ni kitu gani ambacho kinazungumzwa kwa habari ya Roho Mtakatifu kuanzia mstari ule wa 16 hadi mstari wa 17. Nitasoma hapo ili tuone ni kitu gani ambacho Yesu anatufundisha. Maandiko yanazungumza wazi kabisa yakisema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Roho wa kweli. Sasa ni nani aliye na roho akanena uongo? Anenaye uongo hana roho. Nisikilize kwa makini. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Roho wa kweli. Hebu jiulize, anayedanganya ana roho gani? Haleluya! Ni swala rahisi sana na jepesi sana. Biblia inasema hivi, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Hauwezi kumpokea. Mtu yule ambaye bado anatembea katika namna ya ulimwengu, anatembea kwa namna ya kidunia, namna ya kiulimwengu, bado mambo ya kimataifa, mambo ya kimwili, mambo ya kidunia anayo, huyo Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yake, na bado hajasainishwa kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio walio wana wa Mungu. Ili Yesu apate uhalali wa kuitwa mwana wa Mungu, ilipaswa baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji katika mto Yordani, maana yake ilipaswa Roho akae ili apate uhalali wa kuwa mwana wa Mungu akiwa duniani. Ndiyo ni mwana wa Mungu, lakini akiwa duniani baada ya kuvaa ule mwili uliozaliwa na Mariamu, alikuwa bado uhalali wake bado. Kwa hiyo ilipaswa Roho wa Mungu akae aongozwe. Ndio maana ukisoma ile Luka sura ya 4 pale kuanzia ule mstari wa kwanza utaona jambo ambalo lilikuweko pale linazungumzwa wazi kabisa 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 ya kwamba naye Roho akiongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani muda wa siku 40. Muda wa siku 40 akawa huko akijaribiwa na Ibilisi mchana na usiku. Lakini ukitazama kwa namna ya yeye jinsi alivyotoka pale ili apate uhalali wa kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kwa maana wanaoongozwa na Roho hao ndio walio wana wa Mungu. Ilipaswa pia Yesu baada ya kuvaa ule mwili ambao ndio huo mwili unaitwa Yesu, maana yake ni kwamba ilipaswa Roho akae, na ndio maana hata ule mwili uliandaliwa kwa namna ya Roho ili ule mwili upate uhalali wa kuja kumbeba mwana wa Mungu. Ule mwili ulipaswa uzaliwe kwa namna ya Roho. Ndio maana malaika Gabrieli anamwambia Mariamu ya kwamba uwezo wa kupata mimba utaupata kwa namna ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu na kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu. Maana yake ni kwamba anachomaanisha huu mwili ili uwe na uhalali wa mwana wa Mungu kuja kukaa ndani yake, maana yake lazima uje kwa namna ya Roho. Na hata kama atakapokuja kukaa ndani yake, utabatizwa kwa namna ya Roho na utaongozwa na Roho, ili mwili pamoja na aliye ndani wapate uhalali kwa ujumla kati ya mwili na aliye ndani kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa uhalali wa sisi kuitwa wana wa Mungu. Haleluya. Wa sisi kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukisoma hapo maandiko yanazungumza wazi kabisa huo mstari wa 16. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Aha, tazama jinsi maandiko yanavyosema. Alafu pia anapokaa ndani lazima anene na kupeleka taratibu. Tuangalie ule mstari wa 26, hiyo sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14, twende ruka nenda mstari wa 26. Maandiko anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Maana yake ni kwamba mwokovu wa kweli lazima akumbushwe mambo ya kiungu, sio mambo ya hiana, mambo ya hila, mambo ya uovu, mambo ya usengenyo. Atanena mambo ya Mungu. Na hawa ambao wananena mambo ya Mungu ndio wanaoonekana ya kwamba wananena kinyume, na wanaowaona hivyo ni wasio na roho wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu ukitaka kumwelewa mtumishi mwenye roho wa Mungu, uwe na roho wa Mungu, kwa sababu anachokitoa yeye si kitu cha kibinadamu, ni kitu ambacho kinatolewa na Roho. Haleluya. Na ndio maana mtu wa kawaida anaweza akasema ya kwamba huyu mtu ameelewa, kama ambavyo siku ya Pentekoste ilivyokuwa, walipoanza kunena wengine ambao walikuwa hawajui wakasema, hawa watu wamekunywa mvinyo mpya iliyotoka kiwandani leo hawa, maana wanalewalewa, hatuwaelewi, lugha wanayoongea sio kabisa. Haleluya. Haya mafundisho wanayoyatoa haya hakuna, haya mafundisho ya kusema sema watu haya hapana, haya mafundisho ni kama ni fulani anatukanwa, haya mafundisho. Kumbe ni kwamba roho hana roho wa kuweza kumsemesha au kumpa ufahamu ili sasa aweze kumachi na kile kinachotoka. Unajua ukiwa na roho kikitoka kitu najua kabisa hichi ni cha Bwana. Lakini ukiwa hauna unababaika na unakuwa mbabaishaji. Haleluya. Unakuwa mbabaishaji kwa sababu roho wa Mungu hayupo ndani yako. Lazima ulitambue hilo mpendwa, lazima ulitambue hilo na uweze kulielewa. Haleluya. Twende tuangalie pia ile sura ya 15, Yohana Mtakatifu sura ya 15. Angalia mstari ule wa 26. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari ule wa 26. Maandiko anasema wazi kabisa kwamba lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yeye atanishuhudia. Anasema kwamba huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Sisi tunayashuhudia yapi? Haleluya. Sisi tunayashuhudia wapi? Au tunayashuhudia manini? Tunayashuhudia yapi ambayo ni ya Mungu au la? Mtu anakuja anakushuhudia habari za uongo, habari zingine za kimwili. Lakini tunaona hapa ya kwamba anasema, lakini ajapo huyo amsaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Maana yake mwenye roho kazi yake ni kumshuhudia Bwana tu, si kwa ajili ya kuweza kuwanafikia wengine, si kwa ajili ya kuweza kuvuruga au kuharibu umoja fulani, mkutaniko fulani, isipokuwa kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni kwa ajili ya kunena yale yaliyo ya Bwana na kumshuhudia Yesu katikati ya makutano, katika kweli yote. Haleluya, katika kweli yote. Sasa hebu jiulize, mwenye roho anapeleka maneno ya hiana mahala, mwenye roho anataka fulani aharibikiwe, anaharibu moja fulani, mwenye roho anataka watu fulani waweze kutengana. Mwenye roho huyo roho gani? Haleluya, roho gani huyo? Aha, maana yake ni kwamba tunapata kutambua huyo sio roho, ni pepo, kwa sababu Roho wa Mungu humshuhudia Mungu mwenyewe katikati ya watu ili wapate kumtambua na kumwelewa zaidi. Haleluya, ili wapate kumtambua na kumwelewa zaidi. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo mpendwa. Lakini pia tusome kwa habari ya Yohana hiyo Mtakatifu ile sura ya 16 mstari wa 7 mpaka wa 11. Mstari wa 7 mpaka wa 11. Yohana Mtakatifu ile sura ya 16 na mstari wa 7 hadi wa 11. Maandiko anasema kwamba lakini Unisikilize kwa makini. Maandiko yanasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Haleluya. Yesu anasema nikiondoka ndipo atakapokuja, kwa sababu hawezi kuja nikiwepo, maana mimi natosha. Kwa lazima niondoke ili paonekane gepu, ili yeye aje akae kwenu. Sasa lengo lake ni lipi? Anasema hivi, naye akisha kuja huyo atauhakikishia, anasema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi, kwa sababu hawaniamini mimi. Na ndio maana kuna watu wengi hawawaamini watumishi wengine. Anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Haleluya, amekwisha kuhukumiwa. Tazama jinsi ambavyo kazi ya Roho Mtakatifu ndivyo anavyotakiwa kunena na anavyotakiwa kusimama ndani ya mtu. Kwa hiyo mwokovu wa kweli lazima anene kwa lugha na lazima awe na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu alipo lazima anene. Sasa wewe sema una Roho wa Mungu alafu hujawahi kusikia ananena, hicho pia ni kitu kingine ambacho unapaswa kujazwa tu Roho Mtakatifu. Hilo tu tuambizane wa ukweli, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Tuangalie pia kuanzia ule mstari wa 13 hadi wa 15, hiyo hiyo sura ya 16 Yohana Mtakatifu. Tusome kuanzia mstari ule wa 13 hadi wa 15. Maandiko yanasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Anasema yeye atanitukuza mimi na atayanena yaliyo yangu. Tazama ule mstari wa 15, na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Tukirudi huo mstari wa 13 nasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hebu tazama, atatoa katika yaliyo yangu. Ni roho gani huyo anayetoa katika yaliyo ya mwili, katika yaliyo ya uharibifu, alafu anayatoa? Ni yupi huyo? Haleluya. Lazima tuweze kulitambua hili ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule anayenena kwa lugha. Lazima unene kwa lugha. Kama bado tafuta kunena kwa lugha. Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8, maandiko anasema kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Haleluya, mtakuwa mashahidi wangu, mashahidi wangu. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake ni kwamba tutazishuhudia habari za Yesu peke yake. Haleluya. Sio sisi kwa sisi kuzungukana, no. Roho wa Mungu hajakaa kwako ili kushuhudia habari za mwanadamu, kushuhudia habari za fulani. Huyo sio roho, ni upotovu na ni roho wa Ibilisi, roho wa uovu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako ili wewe uweze kuzishuhudia habari za Bwana, sio habari za kutafuta nani yuko hivi, nani yuko hivi. Na lazima ukweli tuambizane. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Maana yake tutakuwa mashahidi wa Bwana. Kwa maana gani? Tutazishuhudia habari za Mungu peke yake. Tutanena yaliyo ya Bwana peke yake, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutoa yaliyo ya Bwana na kutuletea sisi, na pia kwa habari ya kutupasha mambo yajayo. Kwa hiyo kazi yake ni kuweza kuyatoa yaliyo ya Bwana na kutuletea sisi na kutupasha kwa habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba yeye hayupo kwa ajili ya kukusaidia wewe kusengenya, ya kukusaidia wewe kunena uongo, ya kukusaidia wewe kuweza yeye yupo kwa ajili ya kukutoa mahala pabaya na kukuweka mahala sahihi, na kukutoa mahala ambapo sio na kukuweka mahala sahihi. Unapoona unaenenda katika namna ya kuwatazama watu na kutafuta masingizio, manake Roho wa Mungu bado hayuko ndani yako, ambaye ndiye angekuhamisha hapo akuweke kwenye kweli yote. Haleluya, akuweke kwenye kweli yote. Kwa nini nasema mwokovu wa kweli lazima anene kwa lugha? Twende taratibu utaelewa. Aha, Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Sura ya pili. Fungua sura ya pili na mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nataka nikuonyeshe jambo hapo ya kwamba je, ni lazima Roho wa Mungu anene? Lazima anene kwa sababu hiyo ndiyo lugha yake. Hiyo ndiyo lugha yake. Haleluya. Hiyo ndiyo lugha yake. Haleluya. Ukisoma Biblia usipoielewa tuulize, tutakufahamisha jinsi Biblia inavyoweza kufafanuliwa, jinsi Biblia inavyoweza kuchambuliwa. Wengine watasoma alafu watakimbilia Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Biblia inasema je, wote wananena kwa lugha? Wote wanafasiri? Wote ni mitume? Pia niulize swali hapo, nitakujibu. Haleluya. Nitakujibu tena kwa kunyooka, kwa kamba. Nitakujibu vizuri sana. Anachomaanisha ya kwamba huyu atanena hivi, huyu atafasiri, lakini anayefanya kufasiri na kunena ni nani? Biblia inasema Roho ni yule yule, si ndio? Huyu atabiri, huyu afundisha, huyu aonya. Roho ni yule. Je, haneni? Ananena. Lakini Roho yule yule anaenenda kwa namna ya kuhutubu ili kanisa lipate kuelewa. Ila kunena ndiyo kauli yake, lugha yake, lazima anene. Haleluya, lazima anene. Yaani kwa sababu gani? Mfano wewe unapoongea lugha yako ni lugha gani? Hauwezi ukasema mimi nipo tu nafanya mm, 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 mm. Lazima utanena, kuna wakati utasema. Sasa lugha yako ni ipi? Lugha yako ni Kiswahili. Aha, na lugha ya Roho Mtakatifu ni lugha hiyo ambayo watu wengi hatuitambui. Je, ni kama hiyo lugha ndo ya kwake? Je, hajawahi kunena hata ukiwa kwenye maombi yako binafsi? Bado. Kama bado hayupo ndani yako. Haleluya. Hayupo. Hivyo tu, kwa sababu ndio lugha yake. Kuna wakati atanena nawe kwa lugha ya kwako ili uelewe. Haleluya. Kuna wakati ananena lugha yake ya mbinguni kwa namna ya kuweza kukuconnect na Mungu na kuweza kukufanya wewe uwasiliane na Mungu zaidi. Haleluya. Taendelea kusoma. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Aha, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ile siku tu Roho anakaa ndani yako, unaanza kunena kwa lugha. Ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu anapokaa anakuonyesha ya kwamba lugha yangu sio ya kwako, lugha yangu sio ya kwako. Kwa hiyo siku hiyo hiyo atanena ili akuondolee kunena kwako, atanena ili akuondolee kuwaza kwako. Roho ajae atawale ndani yako. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule ambaye Pentekoste ilimshukia ndani yake. Haleluya. Siku ya Pentekoste ilimshukia ndani yake. Huyo ndiye aliye mwokovu wa kweli. Kwa nini nasema hivyo? Siku uliobatizwa, hata kama umebatizwa leo hii, wewe unanitazama na kunisikiliza, leo hii umebatizwa, ndiyo siku yako ya Pentekoste. Haleluya. Ndiyo siku yako ya Pentekoste leo. Yaani ni siku ya ujio au ni siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwako. Hivyo utanena kwa lugha, na hapo ndipo ambapo tutakuweka katika group au kundi la wokovu wa kweli. Haleluya. Wokovu wa kweli. Lakini pia twende ule mstari wa 37, hiyo hiyo sura ya pili Matendo ya Mitume, mstari wa 37 hadi mstari ule wa 40. Maandiko yanasema kwamba, ninakwenda tu kumalizia, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Alafu baada hapo nasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali. Anasema na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Anasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Haleluya. Kwa nini nasema hivi? Ni kizazi ambacho kinaongozwa na roho wa giza, roho muovu, roho wa potevu, roho wa giza. Ndio maana anasema jiokoeni kwa kujazwa na Roho wa Mungu ili mtofautishwe. Haleluya, mtofautishwe. Yule anayetaka wengine waendelee katika kuwapa kweli, huyo ndiye mtu mwenye roho wa Mungu. Lakini yule ambaye baada ya kweli anaanza kuipinga, anaanza kusema wanaharibu au wanaharibu mtu huyu, huyu ana roho wa ibilisi. Kwa hiyo mwokovu wa kweli hayuko hivyo. Haleluya. Mwokovu wa kweli Hayuko hivyo. Ule mstari wa 39 anasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Haleluya. Lakini pia tukisoma kwa habari ya kitabu kile cha Warumi, kitabu cha Warumi ile sura ya 8, Warumi sura ya 8 tusome pia pale. Nataka nikuonyeshe jambo, sura ile ya 8 na mstari ule wa 13 hadi wa 17. Maandiko nasema ya kwamba kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha, manake mkiyaangamiza au mkiyaacha, haleluya, mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Sasa unawezaje kuyafisha? Pokea Roho ayafishe matendo ya mwili. Haleluya. Matendo ya mwili tulishafundishwa ya kwamba matendo ya mwili ndio haya: uzushi, ugomvi, mafarakano, unafiki, nini nini. Hayo yote ni matendo ya mwili. Sasa unataka yafishwe, yafishwe. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuyafisha na kuweza kukufanya kuwa na ufahamu mwingine. Haleluya. Nisikilize kwa makini, anasema ya kwamba kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Huo mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mstari ule wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, anasema bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambaye kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Naona sasa yeye anatupa uhalali wa kuwa watoto wa Mungu. Mstari wa 17 anasema, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. Hilo jambo liko wazi kabisa, lakini pia tusome kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5. Sura ya 5. Nitasoma tu mistari miwili hapo ili uweze kuelewa. Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 16 hadi mstari wa 21. Nitasoma tu mistari miwili hapo ili niende na muda. Biblia inasema ya kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa nini watu wanaenenda kwa tamaa za mwili? Wanaenenda kwa kuchokozana, wanaenenda kwa kutafutiana mabaya, ni kwa tamaa za mwili, kwa mambo ya mwili. Kwa nini? Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kuyafanya mnayoyataka. Haleluya! Mnashindwa kuyatimiza makusudi ya Mungu kwa sababu kila saa ni faraka. Ni kwa sababu watu wanaenenda kwa mwili, si kwa Roho. Haleluya. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Haleluya. Anaendelea kusema pia tena ya kwamba husuda, ulevi, ulafi, mambo ya anasema na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo na hawataurithi ufalme wa Mungu kamwe. Roho ndiye connector, atakuconnect wewe na ufalme wa Mungu. Hayuko ndani yako kama ufalme wa Mungu hauwezi ukaurithi. Ninakwenda kumalizia maandiko machache na baada ya hapo nitamaliza. Tuangalie pia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19, tusome tu andiko la mwisho na baada ya hapo nitamaliza. Matendo ya Mitume sura ile ya 19, sura ya 19. Tuangalie pale kuanzia mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 10. Je, maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema nini kwa habari ya Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari ule wa kwanza hadi wa 10? Maandiko yanasema wazi kwamba ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Mstari wa pili, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Paulo anawauliza wale wanafunzi walioko kule, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Anawauliza. Narudia tena, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ila watu hawa wamebatizwa. Nisikilize kwa makini. Watu hawa wamebatizwa, ila wanasema hata hatujawahi kusikia kabisa mambo ya Roho, hatumjui. Ndio sawa na wewe ambaye unasema una Roho kumbe hauna. Maana haneni tumsikie. Haleluya. Roho hiyo ndiyo lugha yake, lazima aseme, aseme, kwa sababu ananena kwa ajili ya nafsi yako wewe na Mungu. Haleluya. Kwa sababu Roho wa Mungu kazi yake ni kukutengeneza wewe, kunena kusikowezekana kutamkwa. Hiyo inajulikana. Haleluya, inajulikana. Ukisoma hata hicho kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27 utaona. Haleluya, huwaombea watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo liko wazi kabisa. Tuendelee kusoma. Anasema hivi, akawauliza mstari wa pili, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari ule wa 3, maandiko anasema kwamba akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Paulo anataka kujua, anawauliza hawa watu, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Haleluya! Watu wa Efeso hawa, na hawa watu ndio wale ambao wanashindana kwa jinsi ya mwili. Haleluya! Ndio maana Paulo akawaambia, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama, kwa sababu alijua kabisa haya mamtu haya hayajapokea Roho wa Mungu, kazi ni kuleta visa. Haleluya! Anasema akawauliza, mstari wa 3, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Kwa ubatizo wa Yohana. Wa Yohana ndiyo. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu mwaminini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Manake wakabatizwa tena upya. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Unaona sasa, wamebatizwa na wewe umebatizwa kwa jina la Yesu, lakini ulipaswa kunena kwa lugha. Manake kwamba ilipaswa, ikiwa hujapokea Roho Mtakatifu baada ya kutoka kwenye maji, wekewa mkono na makuhani, alafu ujazwe Roho wa Mungu, kwamba pokea Roho wa Mungu, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Utakapopokea lazima anene kwa lugha ndani yako. Haleluya! Kwa sababu hautanena wewe. Sasa nitawezaje kunena? Sio kazi yako. Anayenena ni mwingine. Yeye ndiye atakayekitumia kinywa chako kwa ajili ya kunena sauti yake yeye. Haleluya, lugha yake yeye. Anasema ya kwamba na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mstari wa 7 anasema na jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Mstari wa 9, lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika daraja ya mtu mmoja jina lake Tirano. Anasema mstari wa 10 ya kwamba mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Haleluya. Kuna watu ambao hupinga kwa habari ya kweli ya Bwana inayotolewa na Roho Mtakatifu, na ndio hawa watu ambao tunawasema ya kwamba ni watu ambao hawana ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Yanapotoka mambo ya Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha, namna hiyo inaanza kuwa tofauti kwao. Yanapotoka yale ya Roho Mtakatifu yanaanza kusemekana vingine. Haleluya. Na asiye na Roho utafsiri mambo ya Roho kwamba ni mambo ambayo yako nje. Haleluya. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ikiwa umebatizwa, jazwa Roho Mtakatifu, wekewa mkono kwa namna ya kumpokea Roho Mtakatifu ili uweze kunena kwa lugha. Maana hakuna mwokovu wa kweli anayejiongoza mwenyewe, bali ni yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu, maana atafanyika kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Hao ndio wana wa Mungu. Tumeona katika kitabu cha Warumi 8:14 pale, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo lazima ifike wakati uweze kutambua. Haleluya.
Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Nami niseme tu kwamba kwa siku ya leo nitaishia hapa na kwa hiki kipengele cha tatu. Mungu akubariki sana, tutakutana tena wakati wa kesho, tutasonga mbele. Mungu wetu ni mwaminifu na tutaendelea kusonga mbele zaidi, lakini pia endelea kufuatilia katika chaneli ya YouTube. Basi Mungu ataendelea kubariki zaidi na kuendelea kukupa ufahamu mkubwa na maarifa mengi. Jina la Bwana libarikiwe na uzidi kuinuliwa zaidi. Amen.